Mpango kazi wetu una shughuli zipatazo kama saba hivi. Hizi shughuli zimegawanyika, kuna shughuli kuu na kuna shughuli ndogo ndogo. Activity ya kwanza au shughuli namba 1 ilikuwa ni kuutambulisha mradi. Kuutambulisha mradi wetu huu wa Audity Accountability Initiative unafanyika katika ngazi tofauti tofauti. Hivyo tulianza kuutambulisha katika ngazi ya mkoa mnamo tarehe 17 ya mwezi Machi mwaka huu 2023 kwenye ofisi ya LAS mkoa wa Katavi. Shughuli ya pili iliyokuwa inafuata ni ya kuutambulisha mradi katika ngazi ya wilaya pamoja na ngazi ya kata. Hapa ndio kama ambavyo tupo leo kwamba tumekutana na viongozi mbalimbali wa ngazi ya wilaya lakini pia na ngazi ya kata ili kuweza kuutambulisha mradi wetu. Shughuli ya tatu, shughuli itakayofuata itakuwa ni shughuli namba 2 ambayo yenyewe italenga zaidi kwenye kuutambulisha mradi huu katika ngazi za vijiji. Lakini katika sambamba na kutambulisha ngazi za vijiji kutakuwepo pia kuna zoezi jingine la kufanya uchaguzi wa kamati za PETS. Baada ya hapo tutakwenda kwenye shughuli namba 3 ambayo yenyewe italenga kwenye kuzijengea uwezo kamati zitakazochaguliwa katika vijiji husika, kwa maana kwamba Lugonesi pamoja na Kasekese. Lakini pia kutakuwa kuna kuwajengea uwezo wanakamati wa zile kamati za shule kwa Lugonesi na kwa Kasekese pia. Shughuli itakayofuata itakuwa ni kufanya ukusanyaji wa taarifa, lakini pia kuzichambua na kuziandikia ripoti taarifa ambazo zitakusanywa katika maeneo husika. Shughuli itakayofuata ni kwenda kuzitoa zile taarifa ambazo tutakuwa tumeshazihakiki sasa, na hizi taarifa zitatolewa katika ngazi mbili. Ngazi ya kwanza itakuwa ni kufanya mikutano ya hadhara katika hivi vijiji viwili, kwa maana kwamba Lugonesi pamoja na Kasekese, lakini pia katika ngazi ya wilaya kama hivi ambavyo leo tumekutana. Tutakuwa tuna shughuli ya mwisho ambayo tunasema kwamba ni kufanya ufuatiliaji pamoja na tathmini baada ya kumaliza mradi. Na mradi wetu utakuwa wa miezi 6, kwa maana kwamba kuanzia mwezi huu Machi mpaka mwezi Agosti mwaka huu 2023.
Na mnaweza mkajiuliza kwa ajili gani tuko hapa Tanganyika. Yes. Kwamba one of report ambayo tuliangalia ilikuwa ni ripoti ya CAG, ilikuwa ni performance audit report ambayo ilikuwa inaangalia upkeep na maintenance of primary school infrastructure ya mwaka 2017, ambapo alikuwa ameangalia halmashauri hususan kwenye miundombinu ya shule za msingi. Na mpaka tulipoanza hii project mwaka 2021, baadhi ya shule ambazo tulizokuwa tumezipilot kwa mara ya kwanza ambazo zilikuwa zinatoka halmashauri ya Nanyumbu pamoja na halmashauri ya Mpwapwa, mapendekezo ya CAG yalikuwa bado hayajatekelezwa. Na hayo mapendekezo yalikuwa na hususan yalikuwa yapo katika miundombinu ya shule msingi. Kuna baadhi ya shule zilikuwa zina wanafunzi mikondo miwili wanasoma ndani ya darasa moja. Yaani huku darasa la tano wakiwa wanasoma, darasa la sita wanakaa kimya. Yaani ilikuwa hizo situation. Lakini kwa kuna kuzagaa kwa madawati nje, lakini pia kulikuwa kuna uhaba wa miundombinu ya choo. Kama kuna moja ya shule nzima yenye wanafunzi zaidi ya wanafunzi 200, lakini kulikuwa kuna vyoo matundu mawili tu. Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto ambazo CAG alikuwa ameziainisha. Kwa upande wa Tanganyika, CAG alipita katika shule mbili ya Lugonesi pamoja na Kasekese. Kutana na changamoto ikiwepo kwa upande wa Kasekese, wanafunzi walikuwa wengi sana kwenye shule, lakini pia kwenye upande wa Lugonesi pia na wenyewe kwa kuna changamoto za uchakavu wa madarasa, uchakavu wa madawati. Kwa sasa sisi hapa katika mradi huu pamoja na wafadhili ambao wameweza kutusapoti katika kuja kutekeleza huu mradi kwa kushirikiana na ndugu zetu wa UDESO, tunaamini kwamba sisi kama wadau, halmashauri, wananchi pamoja na watendaji, wazazi pamoja na watendaji wa halmashauri kwa nafasi zao, Weza tukazungumza hii audit findings ambayo CAG aliipata katika hizi shule mbili na kuboresha hali ya miundombinu ya shule. Sehemu zingine tumeweza, serikali imeweza kupeleka hela amini za kuboresha miundombinu, lakini pia wananchi wametoa jitihada zao katika kuboresha ile miundombinu ya shule.
Mradi huu utakuwa shirikishi katika hatua zote za utekelezaji ambazo utawashirikisha na kuwaweka pamoja viongozi wa serikali, wadau mbalimbali wa elimu na wanajamii wa eneo la mradi ili kuhakikisha unakuwa endelevu kwa maendeleo ya jamii na ufanisi katika sekta ya elimu. Pamoja na hayo yote, Usevya Development Society UDESO inatoa shukrani zake za pekee kwa taasisi ya WAJIBU Institute of Public Accountability kwa kutupatia mradi huu muhimu wa Audity Accountability Initiative AAI tunaotarajia kutekeleza malengo ambayo yanachangia mpango mkakati wa utekelezaji wa maendeleo ya serikali ndani ya wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi.
UDESO kwa kifupi, tulivyosikia shughuli zao, tunaweza tukasema kwamba walichelewa wapi kuja Tanganyika, kwa sababu walioyazungumza au walioyatathmini wakaona watuletee kwetu, 100% yana usadifu uhalisia wa matukio yalivyo, kwa sababu wanapozungumzia swala la uwajibikaji, ni kweli uwajibikaji popote pale kwenye jamii zetu, kwenye ofisi zetu, uwajibikaji swala hili lipo, lakini pia kuna swala la usimamizi, kuna swala la uwazi. Nimefurahishwa sana na mambo hayo waliyozungumza, lakini pia watu au kwenye sehemu wanazofanyia kazi wametaja sekta za afya, sekta za elimu na utaratibu wa mazingira kwa ujumla wake. Nipende tu kusema kwamba serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia, kuna fedha nyingi sana zinakuja kwenye halmashauri ya Tanganyika kupitia sekta ya afya. Kuna fedha nyingi zinazokuja kupitia sekta ya elimu, lakini pia kwenye mazingira. Lakini utaratibu wa fedha hizi, lengo la kuja kufanya shughuli hizi ni kumlenga mwananchi kwenye jamii anayoishi. Sasa huduma zote hizi kama ni ujenzi wa miundombinu inaendeshwa kwa taratibu za kamati kuanzia kwenye vijiji, kwenye kata mpaka kwenye halmashauri. Sasa fedha hizo zinapoletwa bila kupata usimamizi wa kina, ni wazi kabisa kwamba lengo halitafikiwa. Lakini kama fedha hizo pia zikiletwa, kazi inayofanyika pasipokuwa na uwazi, hata jamii kuweza kupata taarifa ya kile kinachoendelea au kile kilichofanyika, wananchi hawa hawawezi wakajua kinachofanywa na serikali yao. Lakini pia kwenye swala la elimu, nimependa sana mkazungumzia mpaka swala la hali ya unyanyasaji wa kijinsia, hilo pia mmelizungumzia. Nipende kusema wazi kwamba mmekuja wakati sahihi na tuna kiu ya masuala hayo kwenye jamii zetu, wapate elimu ya kutosha. Nimefurahi sana kusikia mnazungumzia swala la rushwa. Yote haya ni mambo ambayo sio utamaduni mzuri kwetu sisi Tanganyika na kwenye taifa letu kuto kuzungumzia swala la rushwa. Swala la rushwa ni adui mkubwa wa maendeleo.
Nikiwa kama mwakilishi wa kiongozi mkuu katika wilaya hii ya Tanganyika, nimeukubali mradi huu wenye lengo la kuleta ufanisi katika wilaya yetu ya Tanganyika, na ninaahidi kwa niaba ya serikali kutoa ushirikiano kwa Usevya Development Society na WAJIBU Institute katika kipindi chote cha utekelezaji wa mradi huu. Sisi kama viongozi wa serikali tunapenda kuwapongeza WAJIBU Institute of Public Accountability kwa ufadhili wa mradi huu. Pia tunawashukuru Usevya Development Society maarufu kama UDESO kama wadau muhimu wanaowezesha maendeleo katika wilaya yetu ya Tanganyika na mkoa wa Katavi kwa ujumla. Tunatambua kwamba tangu ripoti hii ifanyike mwaka 2017 mpaka sasa 2023 kuna mabadiliko mengi ya kimiundombinu ambayo yamefanyika katika shule hizi. Tunaamini kupitia mradi huu utakuja na majibu kwamba kipi kimefanyiwa kazi ili kuweza kujibu na kuangalia mapendekezo ambayo yalitolewa na mdhibiti mkuu na mkaguzi wa hesabu za serikali.
Lakini vile vile tunaomba tutambue kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mageuzi makubwa sana hasa katika sekta ya elimu. Tunaamini kupitia mradi huu itakwenda kuyaainisha hayo. Kwa haraka haraka katika sekta ya elimu, kwa kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, viko vyumba vingi vya madarasa ambavyo vimeongezwa katika shule zetu za msingi na sekondari. Na katika letu ya Tanganyika tumefanikiwa kusajili shule nyingi ambazo zilikuwa ni shule shikizi, sasa hivi ni shule za msingi, na tumefanikiwa kusajili shule nyingi za sekondari. Kata zetu zote zina shule ya sekondari na kuna baadhi ya kata zina shule zaidi ya moja za sekondari, mfano kata ya Tongo. Kwa yako mengi yaliyofanyika katika miundombinu ya madarasa, lakini pia serikali ya awamu ya sita imeongeza idadi kubwa ya walimu katika shule zetu za msingi na sekondari ambao wameajiriwa kupitia ajira mpya. Vile vile kila mwezi serikali ya awamu ya sita inaendelea kutoa fedha kwa ajili ya elimu bure kwa wanafunzi wote walioko katika shule za msingi na sekondari. Lakini serikali hii ya awamu ya sita imefanya jitihada kubwa sana za kuimarisha mahusiano kati ya serikali pamoja na sekta binafsi na taasisi zisizo za kiserikali. Hii ni mfano mkubwa leo hii tunapozindua mradi huu, sio wa serikali, lakini tunafanya kwa ushirikiano na wenzetu wa taasisi sio ya kiserikali. Haya ni majibu na ishara tosha kwamba serikali ya awamu ya sita inajenga mahusiano mazuri na taasisi zisizo za kiserikali, lengo ili kuweza kuwasogezea wananchi huduma ili waweze kupata huduma wanayoitarajia. Sisi sote hapa ni mashuhuda kwamba serikali imekuwa ikitoa mgao wa miundombinu mbalimbali katika shule zetu, lakini inawezekana mgawanyo huo hauzingatii sana idadi ya wanafunzi pamoja na walimu walioko katika mashule haya. Kwa hiyo tunatarajia kupitia mradi huu utatupa sasa njia nzuri ya kuishauri serikali tuweze kuangalia vipaumbele hivi vya kuangalia takwimu na idadi ya wanafunzi na walimu ili tuweze kupeleka miundombinu toshelevu kulingana na takwimu iliyopo. Niwakaribishe tena UDESO pamoja na WAJIBU na taasisi nyingine zisizo za serikali kuendelea kufanya kazi katika wilaya Tanganyika na kwa taasisi nyingine kupitia vyombo vya habari hivi ambavyo wapo katika taifa letu la Tanzania, wapo katika mikoa mingine na wilaya nyingine. Tuwakaribishe katika wilaya ya Tanganyika ili waweze kuungana na serikali hii ya wilaya Tanganyika kusogeza huduma kwa wananchi katika sekta za elimu, sekta za afya, sekta za maji, sekta za kilimo, sekta za mifugo, sekta za mazingira na sekta nyinginezo kwa kubuni miradi yenye tija na inayolinda maadili na utamaduni wa Kitanzania. Na sisi kupitia mradi huu tuwahakikishie kwamba serikali ya wilaya Tanganyika ipo tayari kuwapa ushirikiano wakati wowote. Tutawapa ushirikiano wa kutosha katika ngazi zote kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali kuweza kuisogezea jamii maendeleo. Ziko sekta nyingi, nyingine alisema mkurugenzi hapa, tunaomba tushirikiane pamoja na kupitia platformu hii tuzialike NGO nyingine zije zifanye kazi kwetu. Sisi msisitizo wetu ni mambo mawili. Ukitaka kuja kufanya kazi katika wilaya Tanganyika, hakikisha kwamba unazingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa katika nchi hii. Na jambo la pili, tuhakikishe kwamba mnazingatia maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo sisi tunapiga vita sana NGO zinazokuja na kuingiza tamaduni ambazo sio za Kitanzania na kutuharibia uasilia wetu. Kwa hiyo tuwakaribishe sana mlioko tayari pamoja na wenzetu wa UDESO. Tunajua mkurugenzi wa UDESO ni mwakilishi wa NGOs nyingine katika mkoa huu wa Katavi. Tufikishie salamu kwa NGOs nyingine kwamba tunawakaribisha sana katika wilaya Tanganyika ili tuweze kufanya kazi pamoja.